Kwa mchezo.
Asante sana.
Kiwango chako siku zote kinaonekana kiko bora. Nini siri ya wewe kuwa bora siku zote?
Siri ya kuwa bora ni kujituma mazoezi, kuona mwili wako unajitunza vipi, kwa sababu huu ni mchezo wa hadharani.
Hii ni mechi yenu ya kwanza katika mchezo wa Mapinduzi Cup mwaka 2022. Unaona vipi mashindano haya?
Mashindano haya ni magumu, lakini sisi malengo yetu ni kufika final ili kutetea historia yetu ya Mapinduzi na kikombe tuchukue tukipeleke kwa mabaharia ya mafansi wetu wa KMKM.
Mpo kundi moja na Yanga. Kwako binafsi huu mchezo utakuwa ni muhimu kwa kiasi gani?
So, mchezo utakuwa muhimu kwa kiasi kikubwa kwa sababu sisi malengo yetu ni kuona kila mechi tunashinda na kufika finali. Ndio malengo ya timu yetu.
Unajivunia kwa kiasi gani kwa wewe kucheza Yanga?
Tunajivunia kwa sababu timu yetu tunaongoza ligi na hapa tunakuja kuonyesha uwezo wetu ili Wazanzibari na fans wote pamoja na nje ya nchi wajue kama KM timu gani.
Binafsi yako unajivunia kwa kiasi gani kuwahi kucheza Yanga?
Binafsi yangu najivunia kwa sababu nilikuwa najituma sana, alafu nilikuwa malengo yangu ni kucheza timu kubwa ili kuonekana zaidi.
Je, umejipanga kuonyesha kitu gani?
Nataka nije nionyeshe mpira fair play, wajue kama Haji Mwinyi bado yupo.
Watu wanajiuliza sana kwa nini Mwinyi anahama sana timu. Changamoto huwa ni nini?
Changamoto najua katika timu na unakuwa unaweza ukaenda timu kocha akawa anampenda mchezaji mwingine, anaona bora huyu kuliko huyu, lakini ukiona pale hapaendi vizuri kazini unaweza ukatafuta sehemu nyingine, kwa sababu maisha yetu ni mpira.
Nini zaidi unakumbuka katika mpira wa Tanzania bara?
Mpira Tanzania bara kwanza nakumbuka kwanza ligi ya Tanzania bara ni ngumu sana, alafu pia ni sehemu yenye watu fans wengi, kwenye maslahi mengi, ni lazima ujitume ucheze ili upate malengo ya kujenga hata nyumba, kusaidia familia.
Ni wachezaji gani ambao sasa hivi wanakuvutia pale Yanga?
Wachezaji wanaovutia pale Yanga ni kama Feisal, Feitoto, Ninja, kwa sababu ni watu wa nyumbani, pia kama Mayele pia wanacheza uzuri kwa sababu Yanga wamesajili uzuri mara hii.
Ukiangalia Mapinduzi Cup mara nyingi huwa anatoa wachezaji wengi sana. Wachezaji wanapata fursa ya kwenda timu kubwa kule Tanzania bara. Wewe ukiangalia mashindano haya unahisi kabisa kuna wachezaji watapata nafasi?
Wachezaji wa Zanzibar kuna vipaji vingi, wachezaji wengi wataonekana, mwenye riski yake ataondoka, kwa sababu mashindano haya ni fursa kwa Zanzibar, kwa sababu hana mashindano mengine.
Katika ligi kuu ya soka Zanzibar mpo kileleni KMKM. Ukiangalia hizi timu pinzani nini kinakosekana kwao?
Kwa sababu unajua sisi KMKM tunaongoza ligi kwa sababu tumeanza mashindano ya ukiangalia Kagame Champion League, tumeungana muda mrefu tofauti na timu nyingine, ndio maana tunaongoza ligi.
Azam TV kuonyesha ligi yenu ya Zanzibar, ligi kuu ya Zanzibar kwa kipindi hiki kimeleta chachu kiasi gani kwenye ligi na ushindani ukoje?
Kwanza tunampongeza Azamu. Azamu kaleta fursa kwa Zanzibar wenzake pia, na pia akafanya uzuri kwa sababu wataonekana vipaji vingi vipo, ili kuwapa longe, yani maisha mbele ndugu zake wa Kizanzibari, kwa sababu mwanzo ilikuwa haionyeshi ligi ya Zanzibar, sasa hivi ni fursa kwa vijana wa Zanzibar.
Mwinyi, natamani uzungumze kitu na wachezaji wanaochipukia sasa hivi kwa sababu umeshacheza timu nyingi, una uzoefu Tanzania bara lakini pia na hata huku Zanzibar.
Mimi naweza nikashauri wajitume, malengo, lakini kusoma mwanzo, lakini ukiwa na malengo utapata kitu, ukiwa una malengo huwezi kupata kitu.
Nini sasa unaambia washabiki wa KMKM?
Washabiki wa KMKM waje kwa wingi, kwa sababu sisi ni yetu kuchukua kombe. Uchumi wa blue.
Nikushukuru sana.
Asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.